Bana, nipo nashuhudia miamba miwili imekutana hapa, lakini naona kete zinasukumwa. Mimi nina wasiwasi na huu mchezo. She, samani kwanza nataka uniambie vizuri.
Naam.
Huu mchezo sio kamari kweli?
Au mchezo sio kamari, huu ni mchezo wa burudani ambao sasa hivi umefanya kama ajira. Umeona, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanacheza wanapata kichote kitu, ndo ajira yenyewe.
Sio kamari kabisa.
Sio kamari, sio kamari, haupo kwenye mfumo wa kamari.
Kwa hapa mnacheza kwa furaha au mnacheza kwa ngazi gani?
Hapa tunacheza kama nanilio, kama furaha.
Kama kujifurahisha.
Kama kujifurahisha tu.
Sawa. Wewe umeanza lini kucheza huu mchezo?
Kujekewa mechi. Mimi hii draft nimeanza 2010 kama sikosei. Ndo nimeanza kucheza madraft haya.
Uzoefu sasa ule wa kusema sasa uje kwenye ushindani. Mwaka gani?
Uzoefu kabisa hapa kuna 2014. Kwa kombe la dunia la Brazil ile kama sikosei. Ndo nimeanza kucheza madraft ya ushindani.
Sawa, nimekuja hapa nikakaa muda, nimesikia kuna majina ambayo mnaitwa itwa. Wewe jina lako hapa ni jina gani kwanza?
Mimi jina kabisa almaarufu naitwa Makofia Draft Kipaji Amambo Gavala, Amambo Gavala Wulo Wulo Amboli Lemai Ajilo Pima Mbungo Inzagakaya Eshifuto Liwinza bingwa wenu. Yaani mimi ndo bingwa wa draft.
Bwana mtu wa wapi wewe?
Sahihi kabisa. Mimi bwana, mimi ni mtu wa Kigoma. Mimi ni Muha.
Muha. Nasikia watu wa Kigoma kuna mchezo fulani hivi wanacheza, unakula kwenda mbele na kurudi nyuma.
French lile.
Ni French.
Ile French lile.
Huu mchezo wenyewe mnachezaje?
Huwa hapa ni British tu kwenda mbele peke yake.
Na wewe pia unashindana kwanza?
Mimi ndo fundi wa madraft. Yaani mchezo wote mimi nacheza. Yaani kitu kishakuwa draft tu mimi nacheza.
Unacheza. Kwenye haya mashindano ambayo mpo hapa pia mnacheza. Wewe unashindana au mmeshamaliza?
Hapa sisi mimi na huyu jamangu tushatolewa kwenye hatua ya 16. Kwa hiyo sisi hapa ndo tumeshikana kama burudani hivi.
Aha, kwa una bingwa wako pia na wewe.
Mimi bingwa wangu naye na bingwa wangu ambaye ndo kanitoa hapa kwa leo.
Unaye? Sawa, mimi najua watu wanaocheza huu mchezo wako vizuri pia kwenye kufikiria na vitu kama hivyo. Si ndio?
Naam, naam.
Huu mchezo unakusaidiaje pia ukiachana na hizo vitu ambazo wengi wanajua kwamba inakusaidia pia kwenye akili na vitu kama hivyo?
Sahihi. Yaani huu mchezo cha kwanza kabisa unasaidia, yani ukishakuwa unacheza huu mchezo unakuwa na hesabu kubwa sana. Ya bao.
Hesabu ya hela mboga nyumbani au hesabu ipi?
Hesabu ya bao. Yaani hauwezi kuwa na hesabu ya hela kuna ya mananiliu, ila unakuwa una hesabu sana bao.
Maana unatumia akili ujue hapa.
Sahihi kabisa.
Sawa. Faida unaweza kumwambiaje mtu ambaye pia haujui au anauchukulia poa huu mchezo?
Faida. Faida ya huu mchezo bwana huu kwanza unahitaji yani uwe na muda. Cha kwanza unatakiwa muda. Umeona, alafu cha pili sasa hivi mchezo unalipa, maana kama sasa hivi kuna wadhamini unaona kabisa wanakuja, kama nyinyi wenyewe mnatuoja hapa umeona, mnatupromo. Kwa hiyo kutupromo moja kwa moja inaonekana unanili makampuni nyingi yakatuona mchezo wetu ukafika mbali. Hiyo ndio faida moja hapo.
Sawa. Sawa, mimi nataka nimuulize mpinzani wako ambao unacheza naye hapa. Bana brother, mambo vipi?
Shwari.
Uhakika?
Uhakika.
Sio kali kabisa. Bana amejitamba sana, yeye ni bingwa. Ni kweli?
Au uwezo wake ni mdogo. Uwezo wake ni mdogo isipokuwa hayo ni majivuno tu.
Hivi uwezo mnapima kwa level gani hasa ili ujue kwamba huyu ni mdogo?
Huu mchezo asili yake ni mchezo ambao lazima ufikirie ndio ucheze. Kwa hiyo kwenye kufikiria ndio uwezo unapimwa sasa hapo.
Mfungane mara ngapi ili ujue kabisa huyu kabisa hawezi hata. So je, ni mara mbili mara tatu nimemfunga nimefanya.
Kwenye kufungana hapo, wakati mwingine kumfunga mtu haimaanishi kama umemzidi uwezo. Umeona? Mtu anaweza kama kuzidi uwezo lakini katakuwa umemfunga. Lakini kwa mtu ambaye anaufahamu vizuri mchezo, ni rahisi kutambua kama umeshinda kimchezo sio kwa uwezo. Umeona? Kwa hiyo kwenye kumfunga mtu haina maana kama umemzidi.
Sawa, ananiambia na wewe pia ni mtu ambaye umetolewa kwenye huu mchezo. Kipi hasa ambacho kimesababisha? Ni siku haijakuwa vizuri au ni mpinzani mgumu?
Mpinzani wangu alicheza vizuri. Ndio.
Kwa level ipi hasa?
Mpinzani wangu tuseme yeye alikuwa amenzidi uwezo kidogo.
Kwa maana ya matumizi ya nini, akili au the way ashazoea mzoefu?
Huwa anakuwa na formula na sana sana huu mchezo mtu anakuzidi formula na hesabu. Formula ni namna ya anavyocheza na hesabu ni pale kwenye kufikiria nazidiana hapo.
Bana, kama ni mechi kamisa, so mechi kamisa, mtu ambaye unaangalia kuna rafu kwani hapa zinaweza zikawa zinachezeka bila kujua?
Waya! Eno Makofia alinga kokolile.
Hapana, wanacheza kwa kufuata sheria zote za mchezo wa draft.
Ani kwasi amata.
Hakuna rafu yoyote hapa.
Mwambanja.
Mimi kama kamisa wao hapa.
Takuumiza mimi wewe.
Unaangalia vizuri.
Mimi mwizi.
Natazama vizuri. Kwa hiyo
Niliona wanaweka kabisa muda hapa, draft linakaa hapa, wewe unahesabu nini hasa?
Hakuna. Wewe unajua mimi ni muda kutembea, ni muda kutafuta hela huku wewe pimbi wewe.
muda unawekwa kwa ajili ya mchezaji asichukue muda mrefu sana katika kulala, yani anakaa muda mrefu kwenye kufikiria, kwa hiyo muda anakuwa na attention.
Mimi muda kutafuta hela huku. Wewe unaleta masiala mimi kwenye mabao mimi.
Itapofika ile muda wake wa kuhesabiwa lazima acheze.
Mimi ndio kukuumiza wewe, mimi nitakufanya wewe mwizi.
Akichelewa mpinzani wake anakuwa amepata ushindi.
Wewe unaleta masiala mimi kwenye mabao mimi.
Kwa Kwa hapa ila wewe upo tu kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo anacheza.
Maana tunaweka ule muda. Ila kwa hawa hapa wanacheza kama mazoezi au burudani, hamna muda, hamna nini.
Kijana wako hapa ni yupi kati ya huu upande hapa?
Mimi kama msimamizi wao sina upande wowote hapa. Mimi sina upande wowote. Kwa hiyo
Wewe sema tu kwamba bwana mimi huyu hapa.
hapana, wote uwezo wao sawa. Kwa hiyo anaweza kashinda huyu, anaweza kashinda huyu. Kwa hiyo mimi sina upande wowote hapa.
Hivi mdomo unasaidia kwenye huu mchezo kweli? Mtu akiona mdomo mwingi anaweza kashinda kweli?
Tambo zile tambo zinasaidia sometimes unaweza ukamwaresi mpinzani wako akashika kete mbovu ukashangaa unapata goli.
Sawa, umeshiriki mara ngapi huu mchezo katika ile michezo ya kulipa?
Kauyo.
Maana sasa hivi umekuwa ukilipa sana huu mchezo.
Takuumiza mimi wewe, rudi kule kule uone.
Mimi hapa nimestaafu kucheza mabao ya kiushindani. Sasa hivi nimejikita katika mambo ya usimamizi, uratibu, ukamisaa, ila kucheza hivi ushindani kwenye ligi tofauti tofauti nimeachana, maana uwezo wangu ni mdogo.
Shacheza. Yaani ile chupi kwa ni tayari shesheka ni chali chali.
Kushindana na wachezaji kama akina Makofia hawa, wachezaji wakubwa sio akina Sisco akina nani, siwezi. Kwa hiyo nimeamua niachane kabisa kucheza mabao ya kiushindani.
Sawa, umeacha. Kuna mtu ambaye unamfundisha labda baada ya kustaafu, kuna mtu unamfundisha ili aje kushindana?
Hapana, sina mtu, ila katika klabu ambayo anayotokea kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, ambao wakiingia katika mashindano tofauti tofauti wanafanya vizuri na wanaitangaza klabu yetu vyema.
Cheza basi wewe. Wewe mkuja kulala mu.
Sawa, baada ya kustaafu sasa kuacha, huu mchezo kwanza umekusaidia vipi?
Kwanza mchezo umenikutanisha na watu tofauti tofauti, vile vile kuna connection ambazo nazipata humu kama kazi nini, unajua eh? Kwa hiyo ni fursa ya mchezo umenikutanisha na watu ambao sikutarajia kukutana nao.
Tia ndo CD.
Kuna viongozi wengine ni wakubwa kabisa ambao wamejoin katika mchezo wetu.
Na nawe tulia dawa ingie.
Kwa hiyo ni fursa ya kukutana na watu, mnabadilishana mawazo, mnapeana connection. Ni mchezo mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba kama wadau na serikali waweze kutusapoti, wasiegemee sana katika michezo mingine kama boxing, pool table, si mpira na huku watu waangalie waweze kutusapoti.
Huyo! Wewe acha upimbi wewe. Chizi nini unaona nibia mimi draft? Sheria draft ukiba umeumiliwa. Pimbi wewe. Unaona nibia mimi kucheza draft wewe?
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.